Maisha ya ndoa yamefungwa kwa upendo na uvumilivu, matendo mema na utiifu. Hizo ndizo kanuni za ndoa.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, leo kwenye mic DJ kama DJ unazidi kunguruma kama hivi, na leo niko na wasista wawili wamependeza sana, na tunakwenda kupiga nao mastori, na bila kusahau ni wana gospel wanaopatikana hapo kwetu Kigoma. Be careful sana usikilize utakachokiongea. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Sasa naona umependeza si.
Asante.
Yes, labda sister tungetamani kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Odila.
Odila. Hiyo jina lako linatokana na nini Odila?
Ni jina ambalo wamenipa wazazi wangu.
Wazazi wako. Maana jina lako lakini hujui.
Sijui.
Yes, na leo tumekuta maeneo ya studio na unatuandalia kitu gani?
Kuandalia?
Yes.
Mimi sijaandaa kitu.
Hujaandaa kitu. Lakini na hapa tulipo ni studio na tunajua watu wengi wanajua wewe ni mwimbaji, wewe unakuaje?
Mimi ni mwimbaji.
Yeah.
Na hapa nipo studio. Nakuja kuimba.
Wimbo gani huo?
Unahusu ndoa.
Unahusu ndoa. Je, na wimbo huo unahusu ndoa, wewe vipi, upo kwenye ndoa vipi?
Ndio, nipo kwenye ndoa.
Upo kwenye ndoa. Yes, una watoto wangapi sasa?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Yes, na labda tungetamani kujua ulianza kuimba mwezi wa ngapi?
Kuimba, yani kuimba nishakuwa na miaka 3 hivi.
Miaka 3 na. Yes. Labda kwenye uimbaji wako hakuna changamoto iliyopelekea mpaka ikazama kwenye ndoa yako, labda mume wako kusema kuhusu uimbaji wako?
Kwanza mume wangu anapenda sana mambo ya uimbaji. Yaani kwanza yeye mwenyewe ananituma niwe naimba.
Wewe naimba.
Ili nifikie viwango vya juu.
Yes. Na labda hivyo viwango unatamani ufike, unatamani uje kuwa kama nani hapo mbele?
Kama John Lwaga.
John Lwaga. Ndio natamani uwe kama yeye. Labda hapa kuanzia leo na kuendelea ushakuwa kwenye hatua gani?
Yani hapa. Yani naona nikiendelea hivi nitafanikiwa kabisa.
Utafanikiwa. Na labda hamna ngoma ambayo mshawahi kuimba nyinyi wawili, yani ngoma moja akiwemo sister na wewe ukiwemo, hamjawahi kuifanya?
Tushafanya nyingi tu. Zipo mtandaoni.
Yes, na labda tuende kwenye upande wa sister tupige naye mastori kidogo. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa?
Kama kawaida.
Mwingine anasemaje?
Salama.
Yes, labda sister, leo tunataka tupige mastori na wewe tumetamani kujua jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Serafine Ezekiel.
Serafine. Yes, umependeza sana afu umevalia nyekundu tu.
Asante sana.
Labda ndio unapendelea sana kuvaa rangi nyekundu.
Napendelea kuvaa rangi nyekundu sana.
Yes, na labda leo tungetamani tusikie hata kidogo nyimbo ambayo mshawahi kuimba nyinyi wawili, muimbe hata kidogo tu. Nyimbo yoyote ile ambayo mnajua.
Sisi wawili na huyu.
Yani hata mmeimba group nzima ile kama nyinyi wawili mlikuwemo tu ambao mnajua tu nyimbo yoyote.
Zipo ni nyingi tu, inatakiwa sasa tukae chini tuangalie tutaimba wimbo gani.
Yes, yani chap chap hapa tu hakuna tunaweza tukaimba nyimbo fulani hivi.
Ndio hapo nimekuambia natakiwa tukae chini tuzungumze si wawili tutaimba wimbo gani.
Lakini hapo wimbo ambao unaokariri mpaka sasa ni wimbo gani?
Yani kama muda huu hivi wimbo ambao tunakariri ni wimbo ambao tunakwenda kuingiza hapa sasa hivi kwenye studio.
Ndio ambao unaokariri. Unaweza kutuimbia kipande chako ambacho uliimba vipi nyinyi wawili sasa?
Kipande changu ambacho nimeimba peke yangu.
Yeah.
Ni vocal tu.
Ni vocal. Au mngetuimbia kitikio nyinyi wawili sasa?
Haya.
Shika hata mic haina shida. Yaani kitikio cha hii ngoma ambayo umeifanya siku ya leo.
Maisha ya ndoa yamefungwa kwa upendo na uvumilivu, matendo mema na utiifu. Hizo ndizo kanuni za ndoa.
Yes, mmetisha sana. Na labda sister yangu, mtu akihitaji kukupata uingie kwenye grupu yake inakuwaje?
Yaani ukitaka kunipata niingie kwenye grupu lako unatakiwa kuongea na viongozi wangu, kwa maana mimi sijajiajiri peke yangu.
Yes.
Na wakuu wangu ambao wako juu yangu.
Ndio akitaka kupata ongee nao kwanza.
Hadi uongee nao kwanza.
Yes, na labda leo tungetamani kujua kwenye kazi yako uimbaji ushafaidika vitu vingapi vikubwa?
Yaani ni vingi tu.
Kama kitu gani kikubwa hasa?
Yaani kama kujua kuimba, maana inanitoa kwenye uchanga hadi nimekuwa nishaanza kwenda studio na mimi.
Yeah. Yeah.
Umaarufu nimejulikana, nimeimba nyimbo nyingi sana.
Yes. Na labda tungetamani kujua unasali kanisa gani?
Mi ni Mkristo wa kanisa la Mennonites pale Ede chini ya CBR pale.
Yes, na labda twende upande wa sister tumuulize swali na tunakwenda kufika ukingoni na bado tunaendelea kupiga mastori na sister. Labda sister yangu tunataka kujua nje na kazi yako uimbaji unafanya kazi gani nyingine?
Ah, mimi sina kazi.
Hauna kazi? Kabisa kabisa, ni kazi ambayo unaitegemea wewe ni uimbaji.
Ni uimbaji tu.
Yes. Labda neno moja kwa mashabiki wa kundi yenu.
Nawapenda sana.
Yeah.
Na wazidi kutufuatilia kwenye kundi yetu ya The Voice of Angel.
Yes. The Voice of Angel.
Wazidi kutufuatilia na nawapenda sana na Mungu awabariki.
Alafu kuna watu wamependa kile ulivyotamka The Voice of Angel, na labda maana yake ni nini?
Maana yake ni sauti ya malaika.
Sauti ya malaika. Unatisha sana.
Eh.
Yes. Labda twende upande wa sister. Sister, tungetaka tusikie neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Naweza kuambia tu mashabiki nawapenda tu na Mungu azidi kuwabariki, wazidi kutufuatilia kiuzaidi sana.
Yes, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwa Mike Luka Madejo nazidi kunguruma. Na hapa ndo tumefunga kibarua leo kwa nyuma kamera director Sake. Na kama huja subscribe, fanya kusubscribe, kulike na comment ili kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.